Ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Bwana, moja kati ya story kubwa sana ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kila sehemu ni kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz siku ya jana amekizungumza. Amethibitisha bwana kwamba kwa sasa yeye ni mume wa Zuchu, kitu ambacho kimemfanya Zuchu kwenye bio yake pale kwenye Instagram, kama jinsi ambavyo unavyoona, ameweka jina fulani hapo, Mrs Nasib Diamond Platnumz, akithibitisha kwamba yeye ni mke halali wa mzee mzima Diamond. Lakini pia haikuishia hapo, kuna wale watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba yeye pamoja na Mama Dangote hawapatani, yani Zuchu pamoja na Mama Dangote hawapatani, kitu ambacho kimefanya Zuchu aweze kuweka video hii hapa mpya akionyesha jinsi ambavyo anafurahiaga akiwa na Mama Dangote, kitu ambacho kinaonyesha hamna tatizo kati ya yeye pamoja na Mama Dangote. Japokuwa kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na stori nyingi sana kuhusiana na hawa wawili na familia hii pia, kwamba kuna watu wengine ambao hawapatani na Zuchu na vitu kama hizo, na hilo jambo limekuwa likizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baada ya ndoa kufungwa na kila mmoja kuweza kudhibitisha kwamba ndoa ipo na Zuchu anatamba nayo, basi akaamua kuposti video zingine zikimuonyesha akiwa na Mama Dangote akifurahia pamoja, ili kuweza kutoa ile sintofahamu kwamba yeye pamoja na Mama Dangote hawapatani. Na labda hata mimi ningeshangaa sasa, Zuchu anaolewaje na mzee mzima Diamond ikiwa yeye hapatani na Mama Dangote? Ukiona kwamba ameolewa na mzee mzima Diamond, ujue kabisa kwamba Mama Dangote anapatana naye na ameridhia hilo liweze kutokea. Lakini kama ingekuwa sio hivyo, kama jinsi ambavyo tunamfahamu Mama Dangote, asingekubali mzee mzima Diamond kumuoa Zuchu. Kwa hivyo kama amekubali Zuchu kuolewa na mzee mzima Diamond, basi hamna bifu wala hamna tatizo lolote.